Kuhusu nini?
Hivi hivi dhambi, kwa swali ambalo hilo nimekuuliza kwamba dini fulani nasema hii ni makosa. Kwa mfano hapa kwenye kuoa sasa, Ukristo kwamba mke mmoja huruhusiwi, lakini wenzetu Waislamu ukifuata taratibu unaoa mke wanne. Kwa Mungu sasa, ukiachilia mbali makubaliano,
Kibibilia hatujui. Mimi nasema nadhani hata watu kwamba Yesu alikataa kuacha wanawake, nadhani yalikuwa si maneno yake, aliwekewa tu mdomoni. Nadhani mwandishi alikosea, sababu Yesu mwenyewe ni mtoto wa mama mdogo,
kivipi?
eh?
Mariamu si kwa mke wa Yusufu?
Wale Wayahudi wanaheshimu ukoo. Daudi alimzaa Selemani. Selemani alikuwa mtoto wa mama mdogo kwa mke wa Uria.
Kwa mke wa Uria.
Alafu Selemani akaenda kule akazaa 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 akazaa, mwisho akawa Yesu. Kwa hiyo Yesu ni uzao wa mama mdogo. Hakuwa mke wa kwanza wa Daudi, ni mke mdogo, nyumba ndogo ya Daudi ndio ilizaa Selemani na kuendelea. Sasa haiwezekani Yesu mwenyewe ambaye ni mtoto wa mama mdogo afu aseme haiwezekani. Kwa hiyo kuna mambo pale ukiona sasa kuna ndio sasa hivi wazungu wameamua kwa Biblia wanataka kusahihisha, wanataka kuondoa kitu Mungu Baba.
Sawa sawa.
Kwa sababu kinasema kinatetea mfumo dume.
Okay.
Sasa mtu akija baada ya miaka 600 akiona Mungu Baba alipo, sasa fikiri ndio Mungu alisema. Kumbe alikaa wakubwa wakaamua kutoa Mungu Baba. Na ndio maana katika maandiko Paulo anasema haya ninayosema sio Mungu, anasema mimi. Kuna mle kuna maneno ya watu.